Nini imefanyaje? Pombe imeondoka, kilevyo kimeondoka, anaenda kuburudika. Kifika tano tano hivi nne na nusu, wanatimua ili isije ikasoma adhana, bado kilevyo kipo wapi? Kichwani. Walivyofika Madina, baada ya muda ikaharamishwa nini? Pombe. Vivyo hivyo Rasul nyakati za mwanzo alikuwa kiswali kwa hali yoyote ambayo kwamba anaweza kaja nayo mtu kwamba hadithi hii inasema Rasuli alikuwa kiswali amefungua mikono au kafunga hapa au hapa, atambue kwamba dini imekuja taratibu. Na baada ya kuthibiti kwamba pombe ni haramu, pombe itaendelea kubaki haramu mpaka nini? Siku ya Kiyama. Vivyo hivyo amesema sallu, swalini kama raaitumuni usalli, kama mnavyoniona nikiswali. Masahaba wakapiga tochi, akahirimia Rasul, akapiga na raka ya kwanza na ya pili, akatoa salamu. Wakaona anavyofanya. Tuende katika sunna tuliyoita nini? Takrir, yani kukiri kwa mtume, yani tukio limefanyika akiwa mtume yu hai, akapata habari wala hakukemea, au tukio limefanyika akiwa mtume yupo kwenye eneo la tukio, katoa macho na watizama maswahaba zake wenye kutenda walioamua kuyatenda, na hali ya kuwa hawajamshuhudia hapo mtume wao kutenda, akawatizama, hakusema lolote, kimya. Nayo ni nini? Takrir, suna ya kukiri. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katoka nje ya vitongoji vya Madina afanya fikra ya dini na imani. Alipofika huko nje akapata ikramu. Kwanza nisite hapa kidogo na kushukuruni watu wa jiji hili la Bagamoyo mlivyotukirimu mimi na mke wangu. Allah kulipeni kila la kheri. Rasuli naye alikirimiwa siku hiyo, ikaletwa bonge la meza. Siku kuu kuliko hiyo haikutokeza. Palikuwa pana vyakula aina nyingi, nyama choma, sijui kachumbari, sijui ni nani, unakula ukitakacho. Kwenye nyama choma walikuwa wamemleta mnyama fulani aitwa mburukenge au kenge kwa maeneo mengine, mwamjua? Kaletwa yule, kakaangizwa, fundi mmoja kamkaanga barabara, halafu na kichwa chake kikahudhurishwa mezani ili watu waelewe ni mnyama yupi. Rasul walivyofunua meza hivi, Rasuli akaanza kuchangamka na maswahaba wanachangamka. Mechi anayocheza Rasuli kwenye kula, anamkimbia yule nani? Kenge. Akatokeza sahaba mmoja anaitwa Khalid, kamnyaka kenge, kaanza kumvamia. Tonge la kwanza kimya, Rasuli anamtizama tu. Khalid akaona anasonga mbele, kasonga mbele mpaka kenge yupo jirani na kwisha. Watu wakaingilia kati. Khalid mbona namna hii? Akasema sasa chakula kimeletwa ili tule tumalize. Sahaba mmoja jirani na mtume katika watu wa jiji hilo waliomkirimu Rasuli, mbona upande wa pili hugusi kwenye kenge? Akawajibu, Huyu kenge kwetu hayupo, simjui mimi. Kwao Mtume ni wapi? Ni kule kule alikozaliwa nani? Khalid. Tumeelewana jamani? Mtume hakumla kenge kwa kuwa hajamzoea, lakini hakusema ni haram, ni haram. Sunnatu takriria. Hata ile hadithi tuliyoileta juzi Markaz Siraju Munir kuhusiana na maswahaba wawili walioenda kusanya zaka, wakafika sehemu maji hayapo, swala la asiri imetimia, inna salata kanat ala almu'minina kitaba maukuta. Wakafanyia kazi aya hii kwamba swala kwa waumini imeandikwa, haiombi kuto kuswaliwa ikiwa wakati wake umefanya nini? Umefika. Kwa maana nyingine, wakati wa adhuhuri usikupite ikaingia wala asiri hujaswali nini? Adhuhuri. Hali kadhalika la asiri isikupite kabla ya magharibi. Hali kadhalika isingie isha kabla hujaswali nini? Magharibi. Wakaona tuswali, wakatayama kuhofia kipindi cha swala kisifanye nini? Kisiwapite. Wakatembea masafa, baada ya swala yao wakakuta kijiji, maji yapo mengi tu. Sahaba mmoja akasema, bwana, maji haya tunaswali tena bwana, kule tuliswali kwa tayamam. Sahaba mwingine akamueleza, mimi siswali, mimi nimeshaswali, sina wasiwasi kuswali nimesha. Wakashindana. Sahaba akaamua kunyamaza, akatia udhu, akapiga raka, akadhamiria moyoni, tukifika kwa mtume utakiona, namwambia mimi. Walipofika kwa mtume akaanza kumueleza, sisi imekuwa, baadaye tukaja tukapata maji, nikamueleza mwenzangu tuswali tena, jamaa kagoma. Rasul akamwambia, hebu mwiteni. Wakamuita. Vipi anayoyazungumza huyu kweli? Sogea huku jirani. Jamaa kasema kweli. Rasuli akamtizama na aliyeswali, na maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Hakumwambia wewe ulikosea sababu hukuswali, wala huyu hakuambiwa wewe umekosea sababu uliswali mara ya pili. Mara ya pili. Sunna takriri. Baadhi ya siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawatuma maswahaba zake waende huko duniani kutangaza dini, na akawaambia fulani ni imamu wenu. Huyo imamu alifanya zaidi ya mwezi mmoja huko kwenye fikra ya dawa. Alikuwa akiswali kila rakaa anayoswali akisoma sura anamalizia na nini? Na ikhlas. Siku zote kila swala ya sauti. Watu wakaona mbona jamaa huyu naye namna hii? Hizi habari kazitoa wapi? Kazitoa wapi? Hatujaona hapo mtume hey, hivi na hivi. Watu wakadhamiria tukifika huko tutamwambia mtume. Walipofika wakamweleza Rasul, imamu wetu uliyetupatia hivi na hivi, hivi na hivi, anamaliza ikhlas siku zote. Mtume sogea, kweli hizi habari? Akasema ndio hivyo. Mtume kanyamaza kimya, na akamuomba baada ya muda, waeleze hawa kwa nini ulikuwa unafanya hivyo. Sahaba akaja na hoja akasema, yani yote yanayofanywa na kufanywa na yote tunayohimizwa na kuhimizwa, Suratul Ikhlas mimi kwangu huwa naona kama sikuisoma sikumtendea Mola wangu nini haki, maana imekusanya Mambo yote yaliyopelekea wewe utumwe hapa, miaka yote tunao wewe, na yamepelekea ukang'olewa meno wewe, umepigwa. Sura hii ni nini? Ni sunna takriria. Nimetoa vidokezo. Lengo langu nataka kukuomba, ikiwa kweli wampenda mtume wako sallallahu alaihi wasallam, iweje wewe usimchukue kuwa ni role model? Leo hii watu wa dunia hawaoni aibu kujinasibisha na role model wao. Kuna jamaa mmoja aitwa Marley Bob wa huko duniani, wala hakujapo Tanzania tena, alikaribia kuja Tanzania, serikali ikamwambia na asiweke mguu wake Tanzania. Kwa nini asiweke mguu wake Tanzania? Huyu ni mvuta bangi, tukimpokea sisi tumewakaribisha vijana wavute nini? Bangi. Kasema Nyerere asije hapa, visa keshapewa huko balozini. Aliposikia hivyo mfute visa. Tizama leo hii tunao vijana Tanzania wanajiita majaa na wamesokota nini? Nywele. Bali hizi kofia kubwa kubwa hizi huja wakapenyeza zile nywele, alafu kofia ikakaa juu, tukakaa nao msikitini, kumbe tunao majaa. Tizama watu hawa wanajinasibisha na yule waliyemchagua kuwa yeye ndio kigezo wao. Naomba kukuuliza, Babe na mtume nani zaidi? Kwa nini tusijinasibishe na mtume wetu kimatendo, kikauli, kimavazi? Maana jamaa hawa wanajinasibisha na Bob kimatendo, kimavazi, kikauli. Kimatendo wakikutana wasalimiana hivi. Tuliwahi kuwa vijana. Nimesoma dini hii 27 miaka ndio nikaanza kusoma alifun baun taun. 27 miaka hiyo tulikuwa wapi? Tukaishi nao atimajaa. Sunna fi'li fi'liya, ama sunna tukaulia, one love. Wanafanya hivi alafu wanasema nini? One love. Kasema nani? Bob Marley. Nao wamechukua. Akizungumza one love tu, popote alipo anachukuliwa mtu wa timu. Ama sunna tutakriria, unaweza ukajazia. Tuwachane na Bob Marley, maana vijana hawamjui, na nyinyi mliokulia kwenye dini hamna habari naye, hamjui. Tunaomba tuwalete vijana wetu waliozaliwa na wazee wetu, Waislamu wenzetu. Eti kuna watu huku wanajiita wasafi. Hayo mambo. Waliostahiki kuitwa wachafu wanaitwa wasafi. Na kwa nini mimi nisiseme walistahiki kuitwa wachafu? Nyimbo zote wanazoimba hakuna nyimbo yoyote ila ina zina ndani yake. Usafi upi walionao? Lakini tizama vijana hapa, tukiwaambia wanyanyuke tu, mtaziona hizo suruali zao. Sunna tu fiilia, suruali imembana hivi, akionekana njiani msafi.
Wanajinasibisha nao. Uone ajabu mimi hapa kujinasibisha na mtume, na mimi nisione ajabu kwa nini wewe wajificha usionekane mfuasi wa nani? Wa mtume, na hali ya kuwa wavuta bangi, wazinifu, wazi wazi wanaonesha kwamba wao ni wafuasi wa wale walioanzisha hizo sera. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum. Enyi mlioamini, itikieni wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na wito wa mtume wenu inapodhihiri wanapokuiteni katika yale yanayokuhuisheni. Hasara gani utakayoipata wewe lau njiani utaonekana kwamba wewe ni mfuasi wa nani? Wa mtume, na sio mfuasi wa Marley, na sio mfuasi wa Diamond, na sio mfuasi wa Dudu. Tizama hilo jina, Dudu Baya, nawe wajinasibisha naye. Imetokeza na wengine wamekuwa wakitulaghai, mimi narudi kwa Mola wangu, mziki basi siku mbili tatu, oh, tunarudi mjini. Khabithul amal. Maana alivyodai kwamba karudi akawa tena ni kioja. Oh, kuna mhadhara naye atakuwepo, naye kana kwamba ni mtume mdogo hivi. Dakika mbili tatu kawatia aibu wote waliokuwa wakimpigia debe. Bali nataka kumwambia na kuwaambia wengine, kuna wale ambao hawakuonjapo hata Uislamu huu, wamezaliwa huko duniani kwenye kufuru kubwa, bali hili jina la Dudu Baya limeigwa. Kuna jamaa mmoja ni Mmarekani mweusi, alikuwa ni mwanamuziki, alipiga rekodi kwa siku chache, show mbili tu zilipelekea rekodi yake imzidi mwanamuziki yeyote wa zama hizo. Alikuwa akijiita Bad Boy. Show yake ya tatu anaenda kuicheza Dubai, kaandaa kila kitu mpaka katinga Dubai, kumbi zimeandaliwa, tiketi zimeuzwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta hidaya. Bad Boy siku ya pili yake hakuhudhuria kwenye show. Bad Boy mgonjwa au kuna nini? Bad Boy amesilimu, na kusilimu kwake anabadilisha miondoko, akasamehe pesa zote na akalipia fidia. Amewadanganya watu wale, sijui wanaitwa mapromota, sijui wanaitwa kina nani, amepeleka wenge, akakubali kulipia fidia. Akatoka Dubai, hakurudi kwao Marekani, akaenda Kahira Misri, akaenda akasoma alifun baun taun, dunia ikashangaa. Kapiga kambi, kapiga kitabu, kapiga kitabu, hakurudi kwao tena, ila amejua kuongea Kiarabu. Hakurudi kwao tena, ila ameanza kumtangaza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa kopi Dudu Baya alianzisha hili jina la Dudu Baya, amejiita bad boy, kijana mbaya. Mashehe wakamuita Amirul Muhaddithin.
Maana alikuwa akicheza mashairi kwenye miziki yake, mashairi aliyahamisha akayaleta kwenye dawa. Aliwateka vijana wengi Ulaya. Kituo chake cha mwanzo kutoka Uarabuni Misri katua Ulaya. Lakini maskini alitengenezewa kesi. Bad Boy ametengenezewa kesi. Na tena alitoka kule baada ya umra, wakamteka Ulaya, natumaini Ufaransa. Wamemtengenezea kesi ya madawa ya kulevya. Bad Boy jela za Marekani zimemtema. Akiingizwa jela hii akaa wiki 5 jela ya mtema, apelekwa jela jengine. Hakutokezapo mtu wa aina ya Bad Boy ambaye ni Amiri al-Muhadithin, hakutokezapo Marekani yeyote kufungwa jela nyingi kwenye kesi hii moja kuliko Bad Boy. Jela zilikuwa zinamtema sababu ni kesi ya kupandikiza. Akabahatika kwenda kukutana na mtu mmoja akaishi zaidi ya miaka 30 jela Marekani kwa kesi ya kupandikiza. Ikaja ikabainika ameshamaliza kifungo. Alivyotoka jela akaamua kuwa ni wakili wa wanyonge. Akaenda kapiga kitabu law ili awe wakili wa wanyonge. Akaja kamsimamia nani? Bad Boy. Kesi ameanza kesi, ameanza kesi. Jamaa si Muislamu, atakuwa Muislamu. Anajua kwamba Bad Boy ametengenezewa nini? Kesi. Juzi corona inaanza duniani, Bad Boy akapata salamu. Wakaona wamteme. Bad Boy akija akifia jela kwa corona na hali ya kuwa hana nini? Hana kesi. Italeta zaza duniani. Kuna idadi kubwa ya Waislamu wanafuatilia kesi ya nani? Ya Bad Boy. Na kuna kupanda kwa watu wanaosilimu wapi? Marekani. Linaweza likazuka la kuzuka pakashindwa kudhibitika. Bad Boy yupo huru na anapiga dawa. Nyenzo zake zote za mziki alizibadilisha, kambi yake yote aligeuza kuwa madrasa, maana alitengeneza, alijenga maeneo ya kuandaa mziki, aligeuza kuwa nini? Madrasa. Eti jamaa, narudi kwa Mola wangu, halafu anadai anarudi mjini. Kabla ya hili kumtokezea huyu, kabla ya hili kumtokezea, mimi siku tu niliposikia kwamba amerudi kwenye dini nilimhutubia, sijui nitampata wapi, namba yake sinayo. Nikamhutubia na nikawaomba watu wamfikishie nini? Video. Video ipo YouTube. Namueleza habari za Bad Boy kwamba Bad Boy kakutangulia kama wewe. Bahati wewe umezaliwa na baba mama Muislamu wa mababu Waislamu. Bad Boy kasilimu, ameamua kwenda kusoma na leo ni dai. Wewe madam umeachia, nenda kapige nini? Kitabu ukasome, uwe mlinganiaji. Hakufanya, na naamini ile ilimfika, sababu baada ya muda tulikuja kukutana naye Zanzibar. Alikuja kwao kwa wazee wake, nikakutana naye msikiti wa Ijumaa. Natoka nje, yeye anaingia, akaniona live na akashtuka, kasimama. Jamaa yenyewe ni huyu. Akaniona, nikaelewa ujumbe ulifanya nini, ulimfika. Ndio kwanza ametangaza kuacha mziki na ujumbe ulimfika kabisa. Ukitaka upo YouTube. Na tena ilikuwa ni mwezi Ramadhani. Jamani, yeyote anayetaka aishi kwa rahma kama tulivyoona aya ilivyosema, na mfuate nani? Mtume. Lakini isiwe Mdomoni, iwe kimatendo. Ngoja nisite hapa ili kutoa fursa, kama kuna swali tunaweza tukalijibu, hata kama litahusu yale tuliyoyaongea kwa siku zilizotangulia. Bali naomba kutanabahisha mada yetu ya jana. Niliongea na kina mama na kesho pia tutaongea na kina mama kuendeleza mada yenyewe, ni misingi ya ndoa na uhalisia wake kitaaluma, sio mawaidha, kitaaluma. Yaani mke atajua vipi muda gani ndoa yake imeingia kasoro, atajua muda gani ndoa yake itakuwaje, atakuwa ni fakia kuhusiana na ndoa. Pia niliongea na kina baba, lakini kuhofia muda nilitizama wakati, na alitokea mtu mzima msikitini alinyanyuka, nikafikiri mtu mzima anaondoka akose swala ya jamaa kwa kuona kwamba tumechukua muda mkubwa, maana alikuwa na gongo. Moyo wangu kaanza ukagonga mpaka nikasahau yale niliyokuwa nimeandaa. Katika vitenguzi vya ndoa nilivigusia moja kwa moja vinavyomhusu mwanamme tu, niliviachia vingine. Miongoni mwa vitenguzi vya ndoa ni mtu kuritadi. Akiritadi mmoja wa wanandoa, ndoa imefanya nini? Imevunjika. Akizini mmoja wa wanandoa, ndoa imefanya nini? Imevunjika. Maana hukumu ya mzinifu ni nini jamani? Kuuawa. Mzinifu ambaye kaoa kaolewa, hukumu yake ni kuuawa. Twaishi Tanzania. Tanzania imetangaza haina nini? Haina dini, haihukumu hukumu hizo za dini yetu, na dini yetu imetupatia fursa, atiullaha mastatatum, mcheni Allah, fanyieni kazi dini kadri mtakavyoweza. Hatuwezi kumuua mtu, ni jarima Tanzania. Kwa hiyo mtu anayezini akiwa kwenye ndoa, hukumu yake anachukuliwa hukumu ya mfu. Tumeelewana jamani? Sababu ingekuwa katika nchi ya Kiislamu ingekuwaje? Singeuliwa. Kwa hiyo hali ndiyo hiyo. Na moja ya tija za ndoa pia tulisahau. Moja ya tija za ndoa, ukifunga mkataba wa ndoa, wewe mwanamke ujue kwamba unalazimika ukiitwa na mmeo kwamba akuhitaji huduma za kitanda, papo hapo uitikie wito, hata kama wasonga ugali utauachia tu. Oh, ngoja ugali nimalize. Kwani ugali ni wa nani? Ugali unaosonga ni wa nani? Nani kaugharimia? Si mme? Na yeye ndo anayekuita. Na hapo hapo anajijua huyu nikimwachia muda huu yawezekana nikatoka nje nikaenda nikababaishwa. Utaachia mwiko ukaenda ukahudumu, halafu ukarudi kwenye mwiko wako ndogo ndogo, wakati umefanya nini? Umeshahudumu. Bali mwezi Ramadhani yawezekana kabisa mme akamhitaji mkeo inaposomwa adhana nini ya magharibi. Tujue kwamba katika sunna baada ya adhana ya magharibi pana fursa ya kuswali sunna kabla ya kukimu nini swala. Kwa watu ambao wapo sharp, anaweza kapiga mawili matatu akawahi. Tumeelewana jamani eh? Yupo huru mme kwamba leo nasubiria adhana mie na futuru mie, akawahi kwenda kufuturu badala ya mlo akafuturu mtu. Asije mke ngoja tuswali magharibi. Hapana, madam fursa itamruhusu akawahi kuoga haraka, Allahu akbar, akawahi hapa. Na tena misikiti yetu hii pua na mdomo na majumba ya kuishi, utachelewa muda gani? Ukiwa na fursa wahi. Akigoma anajiwekea mazingira mabaya.
Ngoja tusite hapa kama kutakuwa kuna maswali kuhusiana na mada tuliyoizungumza na lolote katika yale tuliyozungumza. Shukrani.
Na inshallah nafikiri tunamsikia Sheikh Hidri akifikisha mada hiyo, hasa mada yetu ya leo imedili sana na wale watu wa Qur'ani hawataki kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi sasa ni wakati wa adhana, na baada ya adhana tupate dakika 20 hivi kwa ajili ya njia ya maswali. Tafadhali mtu adhana.